Lakini leo nimekuja kwa kazi moja kubwa. Hapa mkononi nadhani mnaniona eh? Nimeshika nini? Nimeshika fedha. Sasa leo hii tumekuja kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alipopita akitokea Mtwara, aliposimama kwenye baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea, alipata nafasi ya kusimama pale na Mbambo, alipata nafasi ya kusimama na Ipanga, na alizungumza na wananchi. Moja ya kero kubwa aliyokutana nayo Mheshimiwa Rais ni wakulima kudhulumiwa fedha zao na baadhi ya viongozi wasio waaminifu kwenye AMCOS. Na akawa ametoa maelekezo kwamba ni wakati sasa kwa kila mkulima ambaye amedhulumiwa, kila mkulima aliyedondosha chozi kwa ajili ya kudhulumiwa fedha yake aliyohangaikia kwenye korosho na aliyohangaikia kwenye ufuta, maelekezo ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha fedha hizo zinapatikana mara moja. Sasa ndani ya wilaya yetu wapo baadhi ya wakulima ambao walikuwa wamedhulumiwa fedha zao kwenye AMCOS tofauti tofauti. Wapo wakulima ambao walikuwa wanadai fedha za korosho msimu wa 2017, wengine msimu wa 2016. Yapo baadhi ya maeneo wapo wakulima walikuwa wanadai fedha za ufuta za mwaka 2018. Sasa niwaeleze ndani ya wilaya yetu vyama ambavyo vilikuwa vinadaiwa na wakulima ni vyama vingapi? Tunao watu wa Mchangani AMCOS, nadhani ni bodi ile iliyomaliza muda wake. Mchangani AMCOS walikuwa wanadaiwa fedha. Jumla ya fedha zote ni milioni 7,534,151. Ndio fedha ambazo wakulima walikuwa wanadai. Lakini wenzetu wanamtakana AMCOS walikuwa wanadaiwa takriban milioni 9,229,000, na wenyewe walikuwa wanadaiwa fedha hizo. Wenzetu wa Mkoka AMCOS walikuwa wanadaiwa milioni 20. Makina AMCOS nao walikuwa wanadaiwa, na Ipanga AMCOS nao walikuwa wanadaiwa. Sasa mara baada ya kugundua kwamba yupo mkulima ambaye amehangaika kutafuta mbolea, amehangaika kulinda mkorosho wake, amehangaika kulinda ufuta, amehangaika kwenda kuokota, amepeleka korosho zake kwenye AMCOS, lakini baadaye anadhulumika fedha yake, serikali iliamua kuchukua hatua za haraka. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano ni serikali inayomlinda mnyonge. Mnyonge ni pamoja na mkulima ambaye anadhulumiwa fedha yake. Tuliamua kuchukua hatua. TAKUKURU kwa kushirikiana na jeshi la polisi waliamua kuchukua hatua ya haraka kwa maelekezo yetu serikali, kuwakamata viongozi wote wa AMCOS ambao wamemdhulumu mkulima. Na kwa hapa Mchangani AMCOS wapo viongozi waliomaliza muda ambao walikamatwa. Nayo furaha kuwaambieni, mpaka tunavyozungumza fedha ambayo tayari imesharudishwa mara baada ya kuwakamata viongozi ni milioni 5,730,000. Makofi kwa Dr. John Pombe Magufuli. Mzee Magufuli, wale viongozi wa AMCOS walipokamatwa mpaka leo hii wamesharudisha fedha milioni 9,900,000. Makofi kwa Mkoka AMCOS.
Kwa majina naitwa Hamisi Abdalla A. Chembe almaarufu Ustadhi Mnalu. Ninashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kusimamia haki zetu sisi wanyonge wa hali ya chini, na hatimaye leo tunaweza kuipata haki yetu. Lakini pia ninamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bwana Komba, naye kwa kuweza kusimamia madai yetu pamoja na jopo lake la uongozi wa wilaya Nachingwea. Nashukuru sana, asante sana.